Ajenda yetu, uamsho ajenda yetu. I say wote tunasimama, wote ni vijana hapa. Uamsho ajenda yetu, nguvu zaidi. Mpigie Bwana Yesu makofi. Mungu ni mwema, ametupa afya na uzima, tumefikia siku ya leo. Kwetu sisi leo kama siezi tunafunga mwaka wa kazi. Amen? Tunafunga mwaka wa kazi. Huwa ukisikia bajeti inasomwa huwa ni mwaka umeisha, wanaanza mwaka mwingine. Kwetu sisi tunaanza mwaka mpya, ndio maana unaona tuna furaha. Amen? Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla sijaendelea, nimwombe mshauri wa vijana Musa Julius, mzee wa kanisa, ataomba kwa ajili ya neno. Karibu.
Amina. Tufunike macho tuombe. E Mungu uliye juu ya yote, wewe utupaye kibali siku zote. Asante Bwana kwa sababu amesimama mtumishi wako mbele zako Bwana. Kunalo jambo umeweka ndani yake kwa ajili yetu, mfalme wa amani. Tunaomba Bwana akazungumze kwa kinywa chake, lakini yaliyo ya kwako, mfalme wa amani. Mtie mafuta yale yaliyo mabichi Bwana, ili Bwana afae mbele zako, afae mbele za watu hawa Bwana. Hatimaye tukasikie kile ulichoweka ndani yake katika jina la Yesu. Namweka mikononi mwako Bwana, kwa sababu najua kwamba kwako ni salama. Asante Mungu kwa sababu umesikia haya niliyoomba kupitia jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen. Asante. Mpigie Bwana Yesu makofi. Yeye ni mlezi wetu na ni rafiki yetu sana. Amen. Amen. Jina langu naitwa Erick Charles, ni kijana wa hapa kanisani, ni mwenyekiti mstaafu. Amen. Amen. Yeah, nipende kushukuru uongozi wa kanisa kwa nafasi hii, uongozi wa vijana na washauri pia na kanisa kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Nisisahau kukamilisha utambulisho. Nimeoa, ninaye mke. Naomba punge mkono. Makofi kwake jamani. Amen. Asante. Anaitwa Furaha, ni mke wangu. Yeah, najisikia vizuri. Amen. Amen. Neno la Mungu linasema kijana kuweka alama katika maisha ya ujana. Kijana kuweka alama katika maisha ya ujana. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo wote tunafahamu, ujana ni maisha kwenye ukuaji wa mwanadamu. Amina. Anazaliwa, anakuwa mtoto, baadaye anakuwa kijana, anakuwa mtu mzima. Maana yake nini? Ujana ni kipindi mwanadamu anapitia, anapita. Kama ambavyo alipita alikuwa mtoto, atapita akiwa kijana, atapita akiwa mzee. Amen. Basi leo neno la Mungu linatufundisha kuweka alama, kuweka alama, kusema kwamba niliwahi kuwa kijana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wenye umri mkubwa hapa ukiwauliza kwenye maisha yao wana kumbukumbu wakati walipokuwa vijana walifanya nini. Bwana Yesu atusaidie. Ukimuuliza mchungaji atakwambia nilianza kumtumikia Mungu nikiwa kijana. Amen. Iko hivyo. Mpigieni Bwana Yesu makofi. Wakati wa ujana ndio wakati ambao kijana unaweka alama, unaweka msingi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweka msingi wa wewe utakuwa nani. Ni wakati huu tunasoma neno la Mungu. Yesu Kristo kwetu sisi ni mfano. Yesu Kristo aliondoka, alifanya kazi ya Mungu akaondoka akiwa kijana. Bwana Yesu atusaidie. Akiwa kijana. Kwa hiyo msingi wa utumishi wa Yesu aliujenga akiwa kijana. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hapa naona kanisa lote ni vijana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nazungumza na mzee Chibita, nazungumza na kila mtu hapa kwa sababu wote ni vijana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivi, nimeona bwana harusi mtarajiwa amefurahi kweli. Na yeye pia ni kijana. Makofi kwa bwana harusi mtarajiwa. Tujenge neno la Mungu linasema sisi kama vijana, sisi tunaitwa CAs. CAs ni Christ's Ambassadors, mabalozi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mabalozi Bwana Yesu asifiwe sana. Basi sisi kama ni mabalozi tunayo kazi kubwa. Watu wote tunatambua balozi anafanya kazi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Balozi ni mwakilishi wa kila anachokiwakilisha, yaweza kuwa serikali au jumuiya fulani. Basi sisi CAs ni mabalozi. Weka mkono wako hapa kifuani, jiambie mimi ni balozi. Sema mimi ni balozi. Kanisa niwaambie, hamna kipindi kwenye maisha cha kujivunia kama kuwa kijana. Amen. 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 Mwambie mwenzio ina raha sana kuwa kijana. Kwa nini nasema hivyo? Kijana ni mtu ambaye anaweza akaamka saa 6 usiku akaenda akafanya kazi. Ana hiyo nguvu. Amen. Wewe hadi ukamilishe masaa yako ya kulala, usingizi wako uishe ndio uamke. Huna hiyo jeuri ya kuamka muda tofauti. Huna hiyo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ila sisi vijana, hata neno la Mungu linasema tunazo, tunazo, tunazo. Kuna wengine hamsemi au hamna nguvu. Tunazo. Kwa hiyo maisha ya ujana ni maisha ya kujivunia. Maisha ya ujana ni maisha ya kujivunia. Kwa hiyo kama neno la Mungu na kama jina letu sisi tunavyoitwa ni mabalozi, mabalozi wa Yesu, tunao wajibu wa kumuunganisha Yesu na watu wake. Yesu na watu wake. Yesu na watu wake. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari ule wa kwanza hadi wa 3, pia Kutoka sura ya 12 mstari wa 12 hadi wa 13, tunamwona Musa na Haruni walisimama kama mabalozi wa Mungu kwa watu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni ule wakati ambao Mungu anaangamiza wazaliwa wa kwanza wa Misri. Wakati Mungu anaangamiza wazaliwa wa kwanza wa Misri, Musa na Haruni walisimama kama mabalozi, wakaenda kuambia Waisraeli, jamani, Mungu ana mpango wa kuangamiza wazaliwa wa kwanza wa Wamisri. Kwa hiyo walitoa taarifa za Mungu kwa Waisraeli. Huo ndio ubalozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama vijana, kama sisi tumepewa hilo jukumu la kuwa mabalozi kati ya kumwakilisha Yesu kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi haishii tu hapo. Neno la Mungu linasema kama Kristo alivyo kichwa kwa kanisa, ndivyo hivyo pia mwanaume ni kichwa kwa familia. Hii inamaanisha nini? Kwamba mahusiano yetu watu wote, hasa tunazungumza na wanaume, tunatakiwa kuimarisha sana mahusiano yetu na Mungu, kwa sababu Yesu analihudumia kanisa kupitia mchungaji. Yale ambayo Yesu anahitaji kuyafanya kwa kanisa lake atasema kwa mchungaji. Lakini yale ambayo Mungu anataka kuyafanya kwa familia yako mwanaume, Mungu atasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanaume, hauna namna yoyote ile ambayo unaweza ukakwepa kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mko hapa wamama ambao waume zenu hawajaokoka, wajengeni, watieni moyo, waambie wewe hata kama hujaokoka, Yesu anazungumza na wewe kuhusu sisi. Bwana Yesu atusaidie. Yesu akitaka kuzungumza na familia yako atazungumza na mume kuhusu familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao mko na waume ambao hawajaokoka, wajengeni, watieni moyo, waambieni kwamba Mungu anawathamini. Hata katika hali hiyo hiyo bado Mungu anamtazama kama kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo najenga msingi kwamba watu wote ni mabalozi wa Yesu kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi imetupasa kuwa na mtazamo wa kujenga na kutengeneza alama katika maisha yetu. Tumesikia kuhusu misheni, huo ni ushuhudiaji. Tumesikia kuhusu mchungaji anajiunga na kanisa, huo pia ni katika kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wote tunatakiwa kuwa na mtazamo wa kutengeneza alama, kutengeneza alama katika maisha haya ya ujana, kutengeneza alama ya utumishi, kutengeneza alama ya utumishi. Kwa nini kutengeneza alama? Kwa sababu sisi katika utumishi wetu, vile ambavyo tunamtumikia Mungu, shetani anajua uwezo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, shetani anajua nguvu ulionayo. Mwambie tena, shetani anajua nguvu ulionayo. Hiyo ni wazi kabisa kuwa shetani anajua Aliyepata naomba asome sura ya 5 mstari wa 23. Akimaliza huyo asome mwingine Yohana.
Efeso 5:23 neno la Mungu linasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Asante. Asome mwingine Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14.
Yohana wa kwanza
Ya pili mstari wa 14.
sura ya pili mstari wa 14 anasema, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmejua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmeshinda yule mwovu.
Watu wote tumefika hapo? Naomba turudie kusoma wote kwa pamoja kama hujafika hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14. Watu wote tufike hapo, wote tumefika. Ni aibu kwa Mkristo kama huna Biblia na una uhakika wa kula kila siku. Mungu atusaidie watumishi, amen. Unajua kuna muda hata shetani anakuwa hakujaribu, anakuangalia tu kwamba wewe unajijaribu mwenyewe. Kama una uwezo wa kula ila huna Biblia, Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika wote. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14. Tuanze kusoma kwa pamoja. Kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Kijana anatambulika kwa mambo haya, anazo nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yetu. Turudie wote, vijana tunazo nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yetu. Tuseme kwa pamoja, vijana tunazo nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yetu. Maana yake nini? Hizi nguvu ndizo tukazitumie kuweka alama kwenye utumishi. Hizi nguvu ndizo tukazitumie kuweka alama katika kazi ya Mungu. Nikutie moyo kijana, jisikie wivu. Hizi nguvu zinaisha. Nguvu za binadamu haziishi au zinaisha?
Zinaisha.
Haziishi, zinaisha.
Zinaisha.
Tunasikia? Tumesikia vizuri? Zina nini? Zinaisha. Kwa hiyo kabla hazijaisha zitumie. Zitaisha na utakuwa na kumdai. Mzee Samuel, kuna mtu unamdai kuhusu nguvu zako za ujana? Haipo. Zaidi tu ya kumshukuru Mungu. Mungu asante, umenilinda nimekuwa mzee. Ila hauna mtu wa kumuuliza zile nguvu Mungu ulizonipa ziko wapi? Hapana. Basi sasa ikiwa tunatambua hilo, tuzitumie nguvu hizi katika kumtumikia Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema tunazo nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yetu. Ikiwa tuna nguvu, tuna uwezo wa kuamka kwenda kumtumikia Mungu. Umuhimu wa neno la Mungu kwa kijana ni kumpa mwelekeo. Hamna kitu kijana anahitaji kama mwelekeo. Kabisa. Kabisa. Watu wote wazima wanajua kuna muda kwenye wakati wa ujana alipoteza mwelekeo. Iko wazi. Kila mtu unajua mahali fulani uliwahi kupoteza muda. Bwana Yesu asifiwe watu wazima. Watu wazima, Bwana Yesu asifiwe. Hiki ninachosema ni kweli? Kabisa. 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 Hata wewe kijana hauko salama sana bila neno la Mungu. Kupoteza mwelekeo kupo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunazo nguvu, lakini tunahitaji neno la Mungu tusipoteze mwelekeo. Tunahitaji neno la Mungu tusipoteze miaka mingi bure. Inauma kupoteza muda. Kila mtu ni shahidi. Sio muda tu kwenye utumishi, muda kwenye biashara. Kabisa. Neno la Mungu litakusaidia kukuongoza kwenye biashara yako. Ipi biashara ufanye? Kabisa, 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 watu wa Mungu. Ni sisi tu kuanza kusema nalihitaji neno la Mungu liniongoze, nalihitaji neno la Mungu linichagulie biashara ya kufanya.
Ndio.
Hey, ziko biashara tumefanya zimekula pesa zetu zote.
Amen. Ndio.
Hey, na ulikuwa busy unaamka kila siku asubuhi, labda unashindwa hata kuja ibadani, lakini ndio hiyo biashara imekula pesa yako yote. Neno la Mungu ulilikosa. Lakini sio kwamba halipo, lipo. Haukupata muda kumruhusu Mungu kupitia neno lake aseme na wewe.
Ndio.
Mungu wetu atusaidie. Ni wazi ndio tunazo akili, lakini bila Mungu akili zetu hazioni kesho.
Amen.
Akili zetu hazijui nia ovu za watu.
Ndio.
Wewe ukiniangalia hapo unajua mimi soma limesemaje? Ni taa. Ukijikwaa ni wewe ukijikwaa ni wewe umetaka mwenyewe. Kwa sababu haukulihusisha neno la Mungu katika miguu yako wakati unatembea. Uliamua kutembea mwenyewe kwa sababu unajua haya mambo wewe unayajua vizuri. Potee katika njia zetu, amen. Kwa nini upate hasara bila sababu? Muhusishe Mungu ili baadaye uwe na kitu cha kumwambia Mungu, nakumbuka hili jambo nilikuhusisha. Mwambie. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kama vijana tuna vitu Mungu ameweka ndani yetu. Aisee, katika maisha ambayo mtu anakuwa amependelewa kabisa ni maisha ya ujana. Unazo nguvu, unalo neno la Mungu na unacho kibali.
Amen.
Kijana ana kibali kikubwa sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnajua Yusufu alikuwaje waziri mkuu? Alienda kuisomea waziri mkuu? Watu wa Mungu, alimsomea waziri mkuu? Bwana Yesu asifiwe. Hakusomea. Ni kile kibali cha Mungu kilimuongoza hadi pale alipofika. Kwa hiyo nakwambia kijana, unazo nguvu, unalo neno la Mungu, lakini unacho kibali. Kibali kivipi? Kibali kwa watu wanaokuzunguka, kibali kwa watu wanaofanya nao kazi, kibali katika mambo yako. Unakitumiaje? Bwana Yesu atusaidie. Kijana ana kibali. Hivi watu wa vijana na watu wazima mnakumbuka? Kuna wakati mtu fulani alikuita fulani, uko wapi? Hebu njoo, tufanye jambo fulani. Kibali kinafanya kazi. Sio vitu vyote tulivyovipata kwenye maisha tulivitolea pesa. Watu wote mnafahamu. Mtu anapoamua kukupa zawadi, kuna namna ya kibali chako kimemshawishi yeye kukupa wewe zawadi.
Kabisa.
Kwa hiyo nakuambia kijana, unacho kibali.
Amen.
Kibali chako kipo. Kibali kwa watu, kibali kwa wazazi, kibali kwa jamii yako. Sasa kile kibali Mungu amekupa ili ukatembee nacho kikubebe. Kuna mahali elimu yako haitoshi.
Kabisa.
Haitoshi. Elimu bana, wewe unasoma una diploma, kuna mtu ana degree. Wakihitajika kwenye degree, diploma yako pale haitoshi. Ndio maana kibali cha Mungu kinahitajika kikubebe.
Amen. Amina.
Mungu wetu atusaidie.
Amen.
Kibali. Hata usome vipi? Ukienda India kuna mtu amesoma na degree zaidi ya 27 huko. Lakini naye hajamaliza kusoma. Maana yake nini? Tunahitaji sana kibali cha Mungu kitubebe.
Amen.
Kitubebe.
Amina.
Kitubebe. Nasi sasa tutambue ikiwa kibali cha Mungu kitatubeba, tunahitaji neno la Mungu lituongoze vema.
Amen.
Yohana sura ya 5 mstari wa 5 hadi wa 7. Tusipende haraka. Tumefika. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 5 mstari wa 5 hadi wa 7. Tusome kwa pamoja. Hebu naomba hiyo Yohana 5:5-7 iandike, tutaitumia kwa mbele. Kuna kitu hapa nataka nikizungumze. Tunamwona mtoto wa, tusome kitabu.
Cha Mathayo 14 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza.
Mathayo 14 mstari wa kwanza anasema, wakati ule mfalme Herode alisikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyo ndiye Yohana Mbatizaji, amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake.
Tusikilize.
Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana, akamfunga, akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye, kwa sababu Yohana alimwambia, si halali kwako kuwa naye. Naye alipotoka kumuua, aliwaogopa watu, maana walimwona Yohana kuwa nabii. Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, wa sita.
Umefika mstari wa ngapi? Kanisa, tuko mstari wa 6. Naomba tuendelee wote kwa pamoja. Tuendelee wote kwa pamoja kuanzia mstari wa 6. Twende.
Hata ilipofika
Sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia. Hapa naomba kila mtu aweke umakini wake hapa. Huyu binti Herodia ni kijana kama sisi. Kuna kibali alikipata mbele ya Herode. Alikitumiaje? Twende kwa pamoja mstari wa 6. Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza Herode, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba. Naomba tuseme lolote. Sema tena lolote. Mstari wa 8. Naye huku akichochewa na mama yake, mamaye akichochewa na akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mungu wetu atusaidie. Nani anajua hii story? Nani anajua? Sasa huyu ni kijana mwenzetu. Aliambiwa aombe, aombe. Hicho ni kibali kilikuja mbele yake, kama wewe ambavyo inaweza kama ugomvi ya mama yake ambayo hayamuhusu, akapoteza nafasi muhimu kabisa kwenye maisha yake. Mfalme akikwambia omba lolote, anamaanisha lolote. Lolote anamaanisha hata hilo ambalo unaona ni gumu, lolote kwenye ufalme wake angekupa. Hivyo ndivyo vibali vyetu tunavyovipoteza kwenye maisha yetu. Kila mmoja hapa kwenye maisha yake ana kumbukumbu. Kuna wakati alipata nafasi fulani. Biblia inasema yule binti kwa kuchochewa na nani? Na nani? Kipi umekiruhusu kikuchochee kwenye maamuzi yako kama kijana? Kikuchochee, kikupelekeshe. Mwenzetu aliomba kichwa. Haya, kichwa hicho cha mtu aliyekufa. Haya, utafanyia nini? Hata wewe ukiletewa umpe mtu akupe kichwa umpe 5,000, utampa? Utampa 5,000 yako? Utakiuza? Kanisa, utakiuza kichwa? Utakaa nacho, baada ya muda kitafanyaje? Kitaanza kutoa harufu. Utakaa na harufu ndani. Nafasi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kama vijana tunakutana na nafasi kama hizi, tuchochewe na neno la Mungu kwenye maamuzi yetu kabisa. Watu wote wazima hapa wanajua kwenye maisha yao kuna muda fursa ziliwatembelea kabisa. Kila mtu anajua kuna kipindi bana nilishika hela. Kila mtu anajua hapa kwenye maisha yake. Maamuzi yako kipindi hicho yalichochewa na nini? Vibali vipo vya namna nyingi. Utapata hela, kibali cha kukubalika na watu. Kuna kipindi wewe utajua, kuna kipindi bana nilikubalika na watu. Ulikitumiaje kile kibali? Uliweka alama katika ujana wako. Bwana Yesu atusaidie kanisa. Bwana Yesu atusaidie vijana. Tuchochewe na neno la Mungu kwenye maamuzi yetu. Huyu binti aliingilia maugomvi ya mama yake. Yohana alimwambia huyu mama yake na huyu binti. Huyu mama yake na huyu binti alienda kuolewa na Herode. Kabla ya kutaka kuolewa na Herode, aliyekuwa amemuoa ni ndugu wa damu na Herode. Basi Yohana akawa anamwambia hiki unachofanya sio sahihi.
Yule mama akachukia. Akachukia, kwa nini ananikataza? Kwa nini anaingilia maamuzi yangu? Basi yule kibinti alipocheza pale kwenye sherehe, ndio mfalme akamwambia unataka nini? Omba lolote. Basi akachochewa na mama yake akaomba nini? Mungu atusaidie sana vijana. Kuna nyakati Mungu anatoa fursa, anatoa vibali kwenye maisha yetu. Tunachochewa na nini kwenye kufanya maamuzi? Mungu wetu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Hatuna sababu ya kujuta ikiwa neno la Mungu lipo. Na nimesema ni taa. Ukiamua kuizima taa ni wewe umezima. Usimlaumu mtu, ila taa ipo ikuongoze. Tumewasha sana akili zetu kuliko kuwasha neno la Mungu. Kabisa. Ukiamua kuzima taa ni wewe umeamua. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kama vijana, viko vitu ambavyo vinatuzuia kuweka alama kwenye maisha yetu ya ujana. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni pamoja na kuizoelea imani. Mungu atusaidie. Hii kuja kanisani kila mara kila mara unaanza kuzoea. Tunakujaga tu sisi tunasali tunarudi. Tunasomaga tu neno la Mungu tunamaliza. Ila neno hilo hilo ambalo wewe unalichukulia kawaida limemponya mtu kabisa. Madhabahu hii hii ambayo wewe unakujaga unaondoka imempa mtu watoto. Ila wewe umezoelea. Mungu atusaidie. Hey. Mungu atusaidie. Kuzoelea imani. Kitu kingine kinachotufanya sisi tushindwe kuweka alama katika maisha yetu ya ujana ni uoga. Mungu atusaidie sana. Uoga katika maisha ya utumishi na maisha ya kijamii, kutokupenda kujifunza vitu vipya. Mungu wetu atusaidie. Wewe unafanya jambo fulani, wewe ni fundi unajenga, umeambiwa kuhusu labda kuna kazi ya kupiga rangi, ni kijana una nafasi ya kujifunza, ila kila kazi za kupaka rangi zikija unasema hapana, mimi ni fundi tu wa kujenga. 12 unaenda hadi miaka 45. Maana yake nini? Huu muda wa ujana ni muda wa kukusanya maarifa. Hey, una hicho kitu cha kwenda kuwajenga hao watu ambao Mungu atakupa. Amina, watu wa Mungu. Kabisa, una huo msingi wa kuwajenga kiimani. Huu ndio muda wa wewe kujikusanyia maarifa, uwezo wako wa kiakili. Yule mume ambaye Mungu atakupa wewe ndio mtu wa kumshauri asiamue vibaya. Una huo uelewa, una huo uwezo, una huo ujuzi wa kujua hicho kitu unachomshauri mwenzio. Mwanaume akisikia kauli kama hiyo anakasirika kabisa. Si ndio wanaume? Nasema ukweli na danganya? Sio muda wote tu mtu anakwambia mimi nakusikiliza tu. Twende, wewe umesema sawa. Ni wazi kuwa watu tunatambua kama mwanamke una uwezo wa kuona. Tusome kuhusu Esther. Bwana Yesu asifiwe. Esther sura ya 5 mstari wa 2. Twende chap chap. Sura ya 5 mstari wa 2.
Esta 5 mstari wa 2 na 4 inasema, ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu iliyokuwa nayo mkononi. Basi Esta akakaribia akaigusa ncha ya fimbo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea hadi mstari wa 5.
3. Mfalme akamwambia Malkia Esta, wataka nini? Nayo ni haja gani uliyo nayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. 4. Esta akasema, mfalme akiona vema, na aje leo mfalme na Hamani kwenye karamu niliyomwandalia. Basi mfalme akasema, muhimize Hamani ili ifanyike kama Esta alivyosema. Hivyo mfalme na Hamani wakafika katika karamu ile aliyoiandaa Esta. 6. Basi mfalme akamwambia Esta, pale yeye karamu akamwambia Esta, pale yeye karamu ya Kwenye karamu ya divai. Dua yako ni nini? Nawe utapewa. Na haja yako ni nini? Hata mwisho wa falme utafanyiziwa.
Amen. Inatosha. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waswahili wanasema kwenye kila mwanaume aliyefanikiwa, semeni watu wa Mungu, kwenye kila mwanaume aliyefanikiwa Naomba hii wanawake waseme, samanini wanaume. Kwenye kila mwanaume aliyefanikiwa malizieni vizuri au hamjui? Kwenye kila mwanaume aliyefanikiwa, hivyo tu ndio inasema hivyo hiyo huo msemo. Semeni kwenye kila mwanaume aliyefanikiwa mwenye hekima, mwenye busara. Haya, je, mwanaume aliyetetereka? Mungu akusaidie binti. Tumesoma kuhusu Esther, alikuwa na hekima, alikuwa na busara.